Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Henry Paul na hii ni Kikao Project. Karibu sana wewe ambao unatufuatilia kupitia Kikao Project. Mezani kwangu leo ninao mada inazungumzia kijana na huduma. Ninaye mgeni wangu atajitambulisha kwa majina yake yeye mwenyewe hapo baadaye. Karibu na Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Grace Henry, nimeokoka na mpenda Yesu. Karibu kwenye Kikao Project, tujifunze mambo mengi yanayohusu kijana na huduma.
Bwana Yesu asifiwe, Dada Grace.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu sana, karibu sana.
Nashukuru sana.
You look so amazing.
Thank you.
Mungu amekubariki sana.
Amina, nashukuru.
Tumefurahi kuwa na wewe kwenye Kikao Project.
Nimefurahi pia kuwa sehemu ya huduma hii, nina amani.
Na amani. Naam. Sasa leo tuna mada yetu mezani inazungumzia kijana na huduma. Kijana na huduma. Mtu akizungumzia huduma, wewe unaelewa kitu gani? Yaani kitu gani ambacho kina unaweza ukakielezea kuhusu huduma? Huduma ni nini?
Tunapozungumzia huduma, tunazungumzia neno la Kiyunani ambalo linasimama kama diakone. Diakone inamaanisha kutumika, kutenda kazi. Ndiyo maana ya neno huduma. Huduma ni nini? Huduma ni ile hali ya kujitoa, kutumika kwa ajili ya wengine.
Kwa maana huduma ni kujitoa kama ulivyozungumza. Sasa kuna tofauti gani kati ya huduma na kipaji? Ni vitu kama vinashabiana. Maana unakuta mtu ni mwimbaji kanisani anaita ni huduma, lakini tunaona kuna watu wanaimba secular na wana kipaji. Sasa sijui wanafanya huduma au inakuwaje? Na kama ni kipaji kile ambacho wanaimba secular na wale ambao wanaimba kanisani ni huduma, utofauti wake ni nini kati ya kipaji na huduma?
Kipaji ni uwezo ambao mtu anazaliwa nao tangu tumboni kwa mama, awe anamjua Yesu au hamjui Yesu. Hicho ni kitu mtu cha kuzaliwa. Ndio maana tunakuwa na watu wana vipaji tofauti tofauti, mfano wacheza mpira, waimbaji, madensa, wapishi, wapambaji. Kuna mtu mwingine tunaweza tukampa tu chumba kimevurugika, ndani ya dakika kadhaa akatokea kile chumba katika mpangilio mzuri. Amezaliwa, ni cha kwake cha tangu tumboni kwa mama. Tunapozungumzia huduma, tunazungumzia utendaji kazi ndani ya mwili wa Kristo. Naomba nieleweke, utendaji kazi ndani ya mwili wa Kristo. Tunasema huyu mtu huenda hajawahi kuimba, lakini anapofika ndani ya kanisa anapewa maelekezo ya kuimba. Haya maelekezo ya kuimba akianza kuyafanyia kazi kwa kutii mtoa maelekezo, huduma inakuwa hivyo. Huduma inakuwa na authorized, yani mtu anayetoa maelekezo. Haufanyi kwa mindset yako ya kwamba yani tukitoa ile huduma ndani yako tukikuacha hivyo unakuwa kopo, hauwezi kutumika tena. Hiyo ndio huduma.
Okay.
Tofauti ya huduma na kipaji. Huduma ina maelekezo. Haufanyi kwa mindset, haufanyi kwa uelewa. Tukitoa huduma yetu ndani yako, wewe uliyebaki hapo ni kitu. Huduma tuseme wewe ni chombo kinachokuwa kinatumiwa na yule aliyekiweka ndani. Anaweza kawa mtu ana aibu, hujakutana na hawa watu, ana aibu kuanzia kuzaliwa, hawezi hata kusimama mbele ya watu 10. Mungu anapoweka utiisho wa kimungu ndani yake, akaanza kusimama mbele za watu anafundisha, ile aibu yote inaondoka. Baba Mwakasege aliwahi kusema kitu kimoja, akasema, mimi nilikuwa siwezi hata kusimama mbele ya watu 10, lakini Mungu alipoweka ile karama ya huduma ya ualimu ndani yake, leo Baba Mwakasege anaweza akasimama hata ndani ya watu 5,000 akahubiri Injili. Huduma iko ndani.
Okay, kwa hiyo huduma ni zawadi. Yaani mtu anapatiwa kwa ajili ya kuhudumu, kwa ajili ya kuwahudumia watu, kwa ajili ya kumzungumzia Mungu. Okay, sawa. Sasa kuna uhusiano gani sasa kati ya huduma na kipaji? Hiyo vitu vitakuwa vinashabiana lazima. Yaani uhusiano uko wapi? Yaani mtu akiwa na kipaji cha kuimba labda akaweza kutumika pia madhabahuni, si ndio? Ikaonekana kama huduma ambayo amepatiwa na Mungu. Je, mtu hawezi kutumia kipaji kikawa kama huduma kanisani? Yaani kwa maana ya kwamba mtu akaonyesha huduma, akaonyesha ni kama huduma, kumbe ni kipaji. Yaani ni jinsi gani ambavyo vinaweza vikafanya kazi kwa pamoja, huduma na kipaji. Kama kipo hiyo, kama upo uhusiano, basi ni vyema zaidi watu wakajua, kwa sababu inawezekana mtu akatumia kipaji afu tukahisi kwamba ni huduma. Yeah.
Tunapozungumzia mahusiano yaliyopo kati ya kipaji na huduma, naomba nimzungumzie mtu mmoja hapa. Namzungumzia Daudi. Unajua Daudi alipokuwa mdogo, kijana wa miaka 17, alikuwa polini, anaweza sana kupiga marimba. Yaani Daudi, yani bila mwalimu, bila mtu yoyote, alikuwa na uwezo wa kuichezesha marimba. Yaani hata anayesikia akasema hakika huyu ndiye.
Wale wafuasi wa Sauli walipomsikia Daudi, ule uchezaji wake wa malimba, alipohitajika mtu walimrecommend Daudi. Kitu gani kilifanya ule upigaji wa malimba uwe huduma ndani ya Daudi? Ulikuwa unamtukuza Mungu. Daudi alikuwa akipiga ile malimba, akicheza ile malimba, pepo aliyekuwa ndani ya Sauli anapanda, anamtoka. Ili kipaji kiweze kuifaa madhabahu, ili kipaji kiwe huduma, ni lazima kikubali kutumika chini ya Mungu.
Okay.
Mtu yeyote ambaye atatumika madhabahuni akiwa ana kipaji ni lazima akubali. Huduma inabeba gharama, akubali kulipa gharama. Akibaki na kipaji bila huduma anakuwa mtu wa kawaida.
Tunazungumzia kijana na huduma. Maanake hivi vitu viwili vinaenda sambamba. Nataka nifahamu umuhimu wa huduma kwa kijana. Hicho ndio kitu pekee ambacho nataka nifahamu, na msikilizaji ambaye anatufuatilia ajue kuna umuhimu gani wa huduma basi kwa kijana. Kwa sababu kama tumepata kuna changamoto ya kuhusianisha kipaji na huduma, lazima kuna umuhimu ambao anaweza akaupata kijana akiwa na huduma. Kuna umuhimu gani?
Yaani kwa nini kijana abebe huduma? Ni huduma inawezaje ikasaidia maisha ya kijana? Kitu cha kwanza ambacho kijana anayenisikiliza leo katika Kikao Project anatakiwa ajue ni kwamba ni heri kijana akimtumikia Mungu katika ujana wake. Mhubiri 12 ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja zile siku utakazosema sina furaha katika hili. Kwa hiyo huu utumishi tulionao kwa kijana inapendeza akamtumikia Mungu ili hali akiwa bado kijana, akiwa bado ana nguvu, akiwa bado ana nafasi, akiwa bado hana majukumu mengi ya kifamilia.
Nguvu.
Maana kuna wengi walimtumikia Mungu akiwa vijana, walipooa huduma zikaisha, huduma zikafa. Lakini ukiwa kijana uko huru, hauna majukumu mengi, anapata manufaa gani? Mungu anapenda kutumika na vijana. Soma Mwanzo mpaka Ufunuo kwenye Biblia yako. Mungu aliwahi kutumika na wazee, lakini Mungu anatumika sana na vijana. Huduma ya Yesu ilianza akiwa mtoto mpaka kijana, ikaishia hapo. Samueli anaanza tangu utoto wake, ujana hadi uzee, anapata neema. Lakini faida namba 1 ya kutumiwa na Mungu, Mungu anakubariki. Ukiwa kijana, Mungu akikutumia anakubariki. Faida namba 2, unakuwa mbeba siri za Mungu. Ukiaminiwa na Mungu kawa mbeba siri za Mungu, mahali ambako Mungu anaachilia vitu vyake, bro, unakuwa hatari.
Unakuwa mtu kweli kweli.
Unakuwa hatari kabisa.
Amina.
Huduma inawasimamisha watu mahali, kutoka kuwa si kitu mpaka kuwa kitu, kutoka kuwa haustahili mpaka ukastahilishwa, kutoka kuwa haufai mpaka ukafae.
Ndio.
Huduma itakusogeza mbele kwa ya wale watu ambao walisema haiwezekani.
Kuna namna fulani hivi tumezungumza hapo nyuma. Tumeona namna gani ambapo kipaji kinaweza kikainua huduma. Kuna namna fulani kipaji kinaweza kikainua huduma. Kama ukatolea mfano kwa Daudi, huduma yake watu waliona namna ambavyo alikuwa anapiga malimba vizuri kabisa. Kwa hiyo kupitia kile pia Mungu akamuinua. Kwa hiyo kipaji kinaweza kikainua huduma. Lakini nahisi kuna namna fulani pia kipaji kinaweza kikaua huduma. Ni kwa namna gani ambavyo unahisi labda kipaji kinaweza kikaua huduma, kama inawezekana, au kama ipo namna yoyote ile ambayo kipaji kinaweza kikaua huduma ambayo Mungu amekupatia?
Kipaji si chako, unaimba.
Ni cha kwangu.
Huduma ni maelekezo. Huduma inahitaji sacrifice. Zile sacrifice zikikosekana, kile kipaji pale kitabaki kuwa kipaji na utabaki kuwa mtu wa kawaida, na hapana mtu atakutambua. Watasemaga fulani huwa anaimba. Mungu anainua zile huduma alizoweka ndani ya mtu.
Sasa
Swali lako la pili likasema kipaji kinaweza kuua huduma kabisa, kwa sababu unapokuwa una kipaji chako kikubwa na unajua mimi ni mwimbaji mzuri, mimi ninaweza kuhubiri vizuri, nijiandae nisijiandae, naweza nikasimama na wakasikia, ndani yako kinainuka kiburi.
kipaji kinaweza kuua huduma au
Na wengi tumefia hapa, wengi tumepoteza direction hapa. Tulipokuwa na vipaji vikubwa na huduma tukaichanganya hapo ndani, ikakuwa watu wakaiona, kiburi kikainuka ndani, Mungu akatushusha. Biblia inasema kwenye Petro wa kwanza ile sura 5 ya kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wake ulio hodari. Nadhani Petro wa kwanza 5:7. Naye atawakweza Kwa wakati wake. Kikiinuka kiburi kwa ajili ya kipaji, utashushwa.
Mungu kwanza, kipaji baadaye.
Shushwa. Ili uweze kufaa hapa, lazima ukubali kile kipaji chako Mungu akitumia kwa matumizi yake ya huduma. Kiburi, roho ya kujiona, niko mahali, kwaya haiwezi kwenda bila mimi, hawawezi kuimba bila mimi. Ukishafika mahali, kwa sababu una kipaji kikubwa, unaacha maombi, unaacha kufunga, unaacha kukaa mbele za Mungu. Siku hizi tunasema unatoka the secret place ambayo uliandaliwa nayo. Yale maandalizi yaliyofanyika unayaacha. Kwa sababu gani? Nina kipaji. Hiki ni cha kwangu, nilipewa na Mungu.
Basi kwa maana hiyo kuna namna fulani ambavyo shetani anaweza kaingia nani kanisani kupitia huduma au kipaji. Anawezaje? Kama anaweza inakuwaje? Na kama hawezi ni kwa nini hawezi?
Shetani anaweza akaingia kanisani kupitia kipaji. Shetani humtumia yeyote aliyeko tayari, kama ambavyo Mungu humtumia yeyote aliyeko tayari. Ili uweze kutumika, unatakiwa ukae kwenye rada ya kutumika.
Unyoke.
Mfano, wewe una kipaji chako kikubwa, ndani iko huduma, ukaanza kuzini, umetumiwa.
Sure.
Na ukizini tu mara moja, yule Roho Mtakatifu aliyekuwa anakuzuia kuhusu dhambi ananyamaza. Unabaki kuwa kopo liko hapo, halina kitu ndani yake. Kwa sababu shetani unajua shetani huwaga anatafuta wa kuwatumia. Wewe na hiyo huduma yako na hicho kipawa chako, usipokaa kwenye alignment ya kimungu utatumika.
Kwa hiyo manake dhambi ikiingia unabaki kama kopo. Unakuwa unatumika kwa mazoea. Unaenda kuhudumu kwa mazoea. Maanake anakuwepo shetani ndani yako. Inakuwa ni rahisi sana kuingiza dhambi kwenye madhabahu kwa sababu unakuwa tayari hauongozwi na Roho Mtakatifu. Ndio maana yako unazungumza hivi. Okay, sawa. Vijana mnasikia huko lakini. Sasa ninachojaribu kutaka tuwasaidie vijana. Tuwasaidie vijana hapa kwamba kujua hizo huduma ambazo wamezibeba. Sawa? Ni kitu gani basi kifanyike? Umeona, ili huduma za vijana zidumu. Kwa sababu vijana ndio watu ambao wanaongoza sana kwa kuanguka, yani kurudi nyuma. Setback nyingi sana. Shetani anawavuta mno na wanavutika. Utakuta huduma ya mama inasimama kuliko kijana. Yaani ni kitu gani kifanyike ili waweze kusimama?
Ili huduma idumu, ili huduma iendelee kuwepo, ili huduma itumike transgeneration, ya kwamba unajua hizi huduma huwa zinatumika kizazi na kizazi na kizazi na kizazi. Ili hii huduma iweze kutumika muda mrefu, Mungu aga anawatumia watu. Unamwona Samueli anatumiwa tangu akiwa mtoto hadi akiwa mzee, ame maintain. Tunamuona Yesu anatumika tangu akiwa mtoto mpaka anafikisha miaka 33, hatuoni akianguka. Kwa sababu gani? Alilinda alichokuwa nacho. Unawezaje? Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 19, nanyi mtakuwa watakatifu kama baba yenu alivyo mtakatifu. Utakatifu.
Mtakatifu.
Huduma haichangamani na dhambi. Huduma, kipawa havichangamani na dhambi. Mahali dhambi ikiingia mara moja, Roho Mtakatifu ana withdraw. Roho Mtakatifu aki withdraw, unabaki kopo. Lazima uwe mtakatifu, lazima ulinde utakatifu kwa gharama yoyote. Shetani anakuwinda. Mtumishi mmoja aliwahi kuhubiri akasema, ikiwepo huduma na karama ndani yako, uzinzi unakunyemelea kuliko kitu chochote, kwa sababu inatamani kuangusha ile neema uliyoibeba.
Ndio.
Kwa lazima ulinde utakatifu. Kitu kingine ambacho unatakiwa ukifanye kama kijana ili hudumu, ni lazima ukubali kufuata maelekezo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 8:14 ya kwamba waongozwao na Roho hao ndio watoto wa Mungu. Lazima ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hatufanyi kwa akili zetu, hatupo hapa kufanya kwa kujifurahisha. Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu ndiye anayezichochea hizi huduma. Moto wa madhabahu ya ndani ya moyo.
Kuna kitu kinaitwa usasa. Usasa, si ndio? Ni rahisi sana kushawishika sasa hivi. Sawa? Vijana wanajiingiza kwenye vitu vingi sana, makundi, unakuta mwenendo wa maisha unavyoenda, namna ambavyo katika kazi zao wanavyofanya, watu wanaokutana nao mara kwa mara, si ndio? Sehemu ambazo wanafanyia huduma. Sometimes unashindwa kutofautisha kati ya mtu ambaye amebeba huduma na amekuja kama kopo ambalo linatumika kwenye madhabahu na shetani. Sio, nielewa kama ulivyosema, si ndio? Sasa kitu ambacho kipo hapo, inakuwaje kujua hiyo au unaepuka vipi huu sasa? Unajitenga moja. Swala la kwanza, unajitenga na hayo makundi.
B, unafanyaje katika maeneo ya kazi? Tatu, utajuaje kwenye madhabahu kwamba kuna hiyo changamoto uweze kuepuka nayo? Unashindwa kuchangamana nao, maana sasa yani unamsaidiaje kijana kwa namna ipi sasa ili aweze kuilinda hiyo huduma ambayo amepewa? Anguko lipo linanyemelea na vitu ni vingi sana.
Tunaita modern. Ili uepukane na ukisasa, ili utoke kwenye ukisasa, ili ujiepushe na ukisasa. Ngoja nikwambie kitu. Sisi tumepandikiziwa chachu ya kimungu. Wewe lazima uilinde ile chachu yako ya kimungu. Wewe lazima ujue wewe ni wa wapi. Kama wewe ni wa mikesha, kama wewe ni wa neno la Mungu, kama wewe ni wa maombi, baki humo. Yaani hata kama ulimwengu wao ungekuwa unasema sisi tunaweza bila kuomba, wewe omba, kwa sababu wewe sio wao. Paulo anasema tokeni kati yao, msichangamane nao. Usijifanyie urafiki kwa mali ya udhalimu, kwamba usijue mimi rafiki yangu ni mzinzi, anatumika madhabahuni na wewe ukafuatana naye.
Ndio.
Usikubali kuchangamana na watu ambao imani yao hata hauielewi. Kila mtu ana madhabahu yake, kila mtu ana mahali Mungu amekutana naye. Usikubali kuchangamana na vitu ambavyo huvifahamu. Linda moto wako wa madhabahu kwa gharama yoyote ukiwa kijana.
Ngoja kwanza. Vijana mnasikia, tokeni kati yao, msichangamane nao. Sister Grace anasisitiza hapo, msichangamane nao ili kukuza huduma zenu. Tuendelee dada.
Dhambi inaua huduma. Haijalishi anakutumia kwa kiwango kipi, haijalishi wewe ni mzuri kwa viwango vipi. Nikuondoe wasiwasi na nikukumbushe, shetani aliwahi kuwa mbinguni, aliwahi kutumiwa. Kama wewe ambavyo labda unatumiwa leo, kama wewe ambavyo labda moto wako wa ndani upo, unaendelea kuchochewa, unaanguka, unarudi, Yesu anakupokea, unaanguka, unarudi, Yesu anakupokea. Iko siku utarudi ukute ile neema yako imefungwa, haipo tena, hata kupokea tena. Dhambi inaua huduma. Ili uweze kuilinda huduma yako, ili Mungu akutumie kwa viwango, ni lazima wewe na dhambi mkae mbali. Acha kuishi maisha ya kuchanganya kijana. Kubali tu kwamba nimeamua kuambatana na Yesu, nitafuata masharti yake, nitafuata maelekezo yake, au nimeamua kwenda kwa waganga, nitafuata masharti yao na watakupa hivyo unavyovitaka.
Amina. Neno la mwisho kwa vijana, unawaambia nini vijana? Yaani una ujumbe gani kwa vijana ambao wanakusikiliza sasa hivi, ambao nao wamejifunza sana kupitia hii somo letu la huduma, ya vijana na huduma? Unawaambia kitu gani ambacho kinaenda kusimamisha huduma zao ziendelee kudumu? Najua una mengi ya kuambia, lakini nataka kuambia moja tu.
Jambo ambalo mimi naweza nikawaambia vijana wengi, mabinti wengi ambao wameitwa kwenye huduma, ambao tunaitwa kwenye huduma, huduma inapitia vitu vitatu kabla ya kufika inakokwenda. Cha kwanza, huduma inazaliwa. Mtu yeyote unachokiona ndani yake kilizaliwa. Ule moto unapoanza ndani, kule kuchemka kunapoanza ndani, ndio huduma inazaliwa. Hata ya Yesu ilizaliwa. Cha pili, huduma inakuwa kupitia makuzi, inaanza taratibu. Usitake kuruka stage, kubali kukua, kubali kukaa magotini na kukua. Kitu cha tatu, huduma huwa inafika peak, kwamba kila mkutano unaitwa wewe. Na stage ya mwisho ambayo kuna watu wameifikia na kuna watu hawajaifikia ni mwisho wa huduma. Huduma inaweza ikafa au ukamaliza salama. Ukiwa kama kijana, tamani kumaliza salama. Tamani unapomaliza huduma yako malize kama Samueli alipokuwa anamaliza kusoma kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya Samueli wa pili ile sura ya 12 na ule mstari wa kwanza, anawaita Israeli wote, anawakaliza nyumbani kwake, anawaambia yupi kwenu niliyemdhulumu? Yupi kwenu niliyechukua kwake rushwa? Mzee Samueli alimaliza utumishi mwema, na wewe utamani kumaliza utumishi mwema.
Najua vijana wamekusikia, wamesikia kile kitu ambacho ulitamani kuambia. Kwa hiyo inapaswa kufanya hayo pamoja na yale ambayo tumeyapata leo kwenye Kikao Project juu ya mada yetu ya kijana na huduma, ili waweze kusimama kwenye huduma zao ambazo Mungu amewapatia. Mimi nimebarikiwa sana binafsi, nimejifunza pia kwa sababu na mimi ni mmoja kati yao. Barikiwa sana kwa wakati mwingine, karibu sana kwenye Kikao Project. Mtumishi wa Mungu ambaye umetufuatilia katika kipindi chetu cha Kikao Project ambayo tulikuwa na mada inahusu kijana na huduma. Tunashukuru sana kwa uwepo wako na Mungu akubariki sana sana sana. Kama una maoni yako basi, au kama una nyongeza na chochote kile ambacho unaweza kukiweka kwa ajili ya kunogesha hii mada au kujazia nyama, wenyewe wanasema, karibu sana, toa maoni kwenye YouTube account, YouTube channel ya Henry Paul inapatikana hapo. Lakini pia kwa wale ambao wanatamani, kuna mada zipo ambazo wanatamani ziendelee kuwepo au zifanyike hapa kwenye Kikao Project, basi utatuma kupitia kwenye namba ya WhatsApp 0679 51 62 95.
Karibu sana na Mungu akubariki.